Sana. So before I invite Dr. Nungu for the welcoming remark, allow me to thank kindly COSTECH pamoja na Funguo Innovation Program for putting up the Innovation Week. Let's just give them a big round of applause. Tunashukuru sana, but also let's recognize our sponsors. Tutawaona baadaye, lakini UNDP, European Union, UK International Development, UNICEF, Enabel, Vodacom, UN Women, lakini pia kipekee tunawashukuru UNCDF, Stanbic Business Incubator, Serengeti Bytes. As we all are aware as well that hii ni mwanzo, tunaanzia hapa Dar es Salaam, lakini Innovation Week itakapofikia tamati Ijumaa, tutapeleka au tutaelekea moja kwa moja kwenye the National Education, Skills and Innovation Week ambayo itafanyikia Tanga. So without further ado, guests and participants, allow me now to invite Dr. Nungu, DG COSTECH, for his welcoming remarks, to be followed by Ms. Janet Motu, Program Manager, European Union. Akiwa anakuja, naomba tumkaribishe kwa makofi mengi. Karibu Dr. Nungu.
Jamani, habari za asubuhi. Good morning. In the program I saw we use both languages, and I checked the audience that everybody has been in Tanzania for at least 2 years and above. So I assume we understand Swahili, but in front of me we have 4 TV channels, and I think the consumer, they understand Swahili more than English. So allow me to do it in Swahili, and I can complement the English for if required. If Joe wants now to have the English version for our partners. Wajamani, habari za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakutana hapa leo, mabango yanasema miaka 10 ya Innovation Week or the 10th edition of the Innovation Week Tanzania. Kwa maana ya kwamba tumesafiri miaka 10 mfululizo tukiwa na haya maonyesho ya wiki ya ubunifu. Kwa ni safari ndefu yenye historia kubwa, lakini pia yenye mafanikio mengi na changamoto pia zilikuwepo. Kwa nirudie tena kuwakaribisha COSTECH, pia niwakaribishe kwenye hii wiki ya ubunifu ambapo leo tunaanza na kuwa na hii nini tunasema ni media symposium kwa ajili ya kukutana nanyi wanahabari, angalau kushiriki kwenye hii wiki ya ubunifu kwa ajili ya kuhabarisha umma tunafanya nini. Mbele yenu mimi sio mgeni kwa kwenu, sababu kama tunasema hii ni mara ya 10 ya Innovation Week, lakini kikubwa kwenye wiki ya ubunifu tunajivunia kwamba COSTECH tumekuwa bega kwa bega na Bwana Joseph, wakati huo wakiwa na HDIF ambaye ndo alikuwa mwanzilishi wa Innovation Week, kusherehekea zile bunifu ambazo zilipewa ufadhili, usaidizi katika kutatua changamoto za kijamii. Kwa lazima kulikuwa kuwa na jukwaa la kuonyesha matokeo yake yale wanayofanya. Kwa hiyo COSTECH na wadau wa maendeleo, wakati huo ikiwa ni UK Aid kupitia HDIF, tulianza hii Innovation Week. Baadaye tunajivunia kwamba tukaona kwamba pia kuna wabunifu wengine ambao kwamba hawajafadhiliwa na ule mradi wa HDIF, lakini wao pia wana bunifu zao, pia wanastahili kupata jukwaa la kutambulika kuonyesha bunifu zao. Tukaja na Makisatu ambayo ni mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Ukiangalia msingi wake umeanzia huku kwenye Wiki ya ubunifu, Innovation Week. Tukaamua kutanua wigo. Makisatu imeenda, baadaye waziri mkuu akaelekeza kwamba kwa nini visiwe kitu kimoja, hii wiki ya ubunifu Makisatu ziwe pamoja, ziwe combined. Kama alivyosema mshereheshaji kwamba leo tupo kwenye hii media symposium ni mwanzo wa wiki ya ubunifu ambayo kesho itazindua rasmi, lakini kilele chake ni kule Tanga wiki ijayo. Kwa hiyo ninayo furaha kuona kama nilivyosema hii safari ambayo tumetembea pamoja miaka 10, kama nilivyosema changamoto zilikuwepo, lakini najivunia uelewa wa pamoja ambao umekuwa matokeo ya kuwa na hii wiki ya ubunifu. Kutokana na ile mijadala ambayo ilikuwepo ndani ya wiki ya ubunifu, jukwaa la kuonyesha bunifu mbalimbali, nafasi ya majadiliano, kiasi kwamba imetoa fursa ya kuongeza uelewa wa nini maana ya ubunifu nchini, lakini pia wadau wa ubunifu, nini kifanyike. Na kubwa ambayo najivunia, serikali huwa ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo hili jukwaa ni mojawapo ya mazingira wezeshi, kwa sababu vijana wengi wanapata fursa ya kusikika, kuonekana, kupata usaidizi. Lakini pia hili jukwaa limesaidia kuweka mijadala, ambayo mijadala pia imeongeza huo uelewa. Mijadala hiyo imesaidia kuonyesha wapi paboreshwe. Mijadala imesaidia kuleta pamoja makundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wadau wa maendeleo, kusudi kuchangia katika kujenga mifumo ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini, na tunasema the innovation ecosystem. Kwa hayo machache niseme kwamba hii theme ya mwaka huu ambayo inaangalia hii human capital development pia ni kauli mbiu ambayo miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na mkutano mkubwa hapa nchini ambao Mheshimiwa Rais alisemea, lakini pia tunaangalia wizara yetu ya elimu na teknolojia walifanya mapitio ya sera ya elimu. Yote hayo yanakwenda kuangalia kwenye hiyo nguvu kazi. Na ndio maana ukiangalia Tanga tunaongelea elimu, ujuzi na ubunifu. Watu waelimike, wapate ujuzi, ubunifu uongezeke. Kwa hayo machache nizidi kuwakaribisha COSTECH kwa wageni wetu wote, lakini wakaribishe kwa wiki nzima ya ubunifu ambayo kesho inazinduliwa pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini pia tupo mikoani Zanzibar ikiwemo. Kwa wale ambao hawaji Dar es Salaam, karibuni mikoani Zanzibar, Dodoma, Mwanza, Arusha. Lakini pia wiki ijayo karibuni Tanga, hapo nimeambiwa kuna wabunifu watakuwepo, lakini pia kuna hawa wadau hizi kampuni changa ambao wanatoa masuluhisho kwenye masuala haya ya human capital development, kwa maana ya kuendeleza ujuzi Tanzania. Kwa hiyo ukishindwa kuja, kama leo hupo COSTECH hapa, ukishindwa kuja Mwalimu Nyerere pale, ukishindwa kutembelea kule mikoani nilivyosema kwa wiki hii, wiki ijayo karibu Tanga, tuwe pamoja kusudi tuendelee kujenga uchumi shirikishi, tuendelee kujifunza, tubadilishane mawazo kwa pamoja. Kama nilivyosema, serikali inajenga mazingira wezeshi, lakini inahitaji mwitikio wako mwananchi, mwitikio wako vyombo vya habari, sababu inabidi uhabarishe, lakini pia inabidi uulize na kushauri, kwa sababu pia tunapojadili kwa pamoja pia tunajenga. Kuna yale ambayo sisi tumeangalia kwa jicho la upande mmoja, inawezekana wewe ukaangalia kwa jicho la upande wa pili, ukachangia mawazo yako, tukaboresha. Kwa Sababu lengo ni moja, kwamba na sisi tuwe na uchumi shindani. Ndio maana inaongelea kwamba innovation for competitive economy, kwa maana ya kwamba ubunifu wa uchumi shindani. Sasa huu uchumi shindani sisi wote tunashiriki. Kwa hiyo waandishi wa habari karibuni, na natumaini hiki kikao kitakuwa shirikishi, kwa maana ya kwamba kama tulivyoambiwa hapa kuna watoa mada, lakini pia kuna mijadala. Sasa mijadala tushiriki, lakini pia waandishi wa habari tuhabarishe. Karibuni sana COSTECH, karibuni sana Wiki ya Ubunifu Tanzania toleo la 10. Asanteni sana. Do I need to English?
Yes, probably about, did you, yeah, maybe a word in English. Just.
No, okay, a word in English. So I appreciate, as I said, I mean, this is the 10th edition of the Innovation Week, and it started with the HDIF and the COSTECH 10 years ago. And now HDIF was under UK aid at that time. Then later on, we have Funguo under European Union, UK aid, UNDP, and other partners. But the same thing, the keyword is Innovation Week. And why Innovation Week? Because it is a platform where everyone is involved, the academia, the industry, and the common mwananchi. They come together to discuss, dialogue, question policies, showcase products, but also it is an event, Innovation Week, which contributed to the start of Makisatu, the national competition for science, technology, and innovation. Because when we started Innovation Week, we wanted to showcase projects which were funded by HDIF and UK Aid. But there are projects which are funded by the government as well as other partners. So we wanted to have a platform where all of them, they can have a forum to showcase. So during the 10th Innovation Week, when we look back, we see there are many achievements which have been achieved through our collective working together. But I welcome you all to Tanga next week when we do the climax of the National Week for Education, Skills, and Innovation, which is the climax. So Innovation Week is part and parcel of the bigger picture. So welcome to Tanga, but before that, tomorrow, welcome to Julius Nyerere International Conference Center for the inauguration of the Innovation Week. But above all, the media be our ambassadors. Tell jamii yetu about the activity the government is doing, the innovations, the innovative nature of our people, but also contribute to our policies so that we can improve our conducive environment which we are setting up. We can, so that, many innovators can have access, can participate. Thank you.
Can we give him a bigger round of applause? Asante sana.